Mtazamaji wa Mashwishwi TV, hali halisi unayoiona hapa ni wana Simba Sport Club ambao tumetoka sasa hivi, muda mfupi uliopita tumetoka kuangalia mechi kati ya Simba Sport Club pamoja na Makirikiri na hawajascore, hawajapata goli kwa maana ya bila bila 0-0. Nipo na mwana Msimbazi hapa. Eh bwana, nini maoni yako mpira uliouona dakika 90 zimeisha pamoja na dakika 4 za nyongeza? Nini maoni yako? Nini ulikiona pale? Nini kiongezwe au umeona ulichokiona wewe kitu gani pale? Performance ikoje?
Si sasa hivi performance yetu iko chini sana. Kipindi cha kwanza timu imecheza, imejitahidi, tumetafuta magoli lakini hatujafanikiwa kupata magoli. Lakini inatakiwa tujipange kwa sababu tunaenda kucheza na Wydad tarehe 9. Inatakiwa kocha kwanza abadilishe ule mfumo ule. Umeelewa? Ila tukienda na mfumo huu tunacheza nao sasa hivi, kiasi tutakuwa tunatoa sare, tutakuwa tunapigwa. Hii ni mechi ya 6. Tumecheza nani? Tumecheza klabu bingwa. Umeelewa? Na ASEC Mimosas hapa Taifa. Tumetoa sare. Tumecheza mchezo wa leo, tumetoa sare. Umeelewa? Yaani timu yetu sasa hivi haina mwenendo mzuri wa kupata nani pointi 3. Kwa hiyo yani kikubwa sasa hivi mashabiki tunaumia, lakini sasa tukiongea mara tushikia marungu, mara tushikia nini. Kwa hiyo si timu yetu inatakiwa ijipange kwa michezo ambayo imebaki. Zibaki alama nyingi tu kaka. Lakini inatakiwa tujipange ili tuweze kumpiga Wydad kwake na hapa huu tena akija tumpige hapa. Sasa hivi angalia kwenye kundi sisi tuko nafasi ya pili, si tuna pointi 2. Sasa kweli kwa Simba ile ya miaka iliyopita na sasa hivi tofauti kabisa, yani Simba hii imebadilika, kwanza imeshuka kiwango kabisa. Kuna sometimes tunapiga kelele, lakini inatakiwa tuje tuseme ukweli. Na tukificha ukweli hao viongozi au wachezaji hawatojirekebisha. Naona. Kwa hiyo inatakiwa tuseme ukweli ili viongozi wetu wazidi kujirekebisha, tupate timu nzuri ambayo ya ushindani. Naona.
Kwa hiyo unaona kwa upande wako wewe shida ipo kwa wachezaji mmoja mmoja au shida ipo kwenye uongozi?
Kuna muda ukiwalaumu wachezaji unakosea. Muda mwingine tatizo linakuwa kwa viongozi. Naona. Sisi hatujui kinachowasibu nani wachezaji kule ndani. Umeelewa? Lakini mchezaji mwenyewe ndo anabaki kujua ukweli wenyewe. Unaona mchezaji haperform vizuri, naona. Inatakiwa viongozi wetu wakae na wachezaji wa si. Sisi Simba ni timu kubwa kaka. Simba ni timu kubwa. So mpira ule tunaocheza sisi pale, mpira ule hauridhishi hata mashabiki. So sisi tu mashabiki wa Simba, hadi wa Yanga waliziki. Umeelewa? Hadi wa Yanga waliziki. Tuseme ukweli, kama atashindwa kusema ukweli mashabiki wenzangu, na sisi tukishindwa kusema ukweli, hatuwezi tukafika popote, na viongozi hawatajirekebisha wala wachezaji hawatajirekebisha. Kila siku tutakuwa tunatoa sare, tunafungwa kila siku, ni hivyo hivyo. Umeelewa? Uangalia Chama kakosa goli pale.
Na mlikuwa mnaongoza kwenye position mwanzo mwisho.
Kaka, kila kitu tumepiga nani shoot on target sijui 10 na ngapi, sijui 13. Tumeongoza asilimia 77 kwa 32. Haya, piga hesabu hapo. Alafu tunashindwa kupata matokeo, tunaenda kutoa sare.
Tumezoea mashabiki wa Simba Sport Club, mechi mbili zilizopita mlikuwa katika wakati mgumu sana, kwa maana ya lawama kwa uongozi, lawama kocha pia aliyekuwepo mpaka ameondoka. Kwa sababu wakati tumekaa tunaangalia mpira, kuna moja ya shabiki alinukuliwa akisema kuwa Benchika hatuli naye Christmas, hatupiki naye Christmas. Hii kwa upande wako wewe kama shabiki wa Simba Sport Club, unaona wewe Benchika anataka muda zaidi au naye unaona kama anakuja kusikiliza baadhi ya viongozi matakwa yao?
Unajua kocha anavyokuja mpya inatakiwa apewe muda. So kocha tu amekuja leo, ufike tu na mkabidhi kikosi, alafu unataka kile kikosi kifanye vizuri. Hapana, ni jambo ambalo haliwezekani. Umeelewa? Yaani inatakiwa kocha tumpe muda atengeneze timu, umeelewa? Hata baadaye akifanya makosa ndio tutamlaumu. Sasa hivi hatuwezi tukamtupia lawama yote. Ndio kafika na siku ya 4 sijui ya 5 sasa hivi. Umeelewa? Kapewa timu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi siwezi kumlaumu kocha kwa sasa hivi kwa sababu bado ni mpya, inatakiwa amekabidhiwa timu, inatakiwa itengeneze ili timu hiyo kwenye mfumo mzuri wa ushindani. Umeelewa? Wa nje hadi ndani. Lakini kutoka mashabiki sasa hivi tukaanza kumlaumu kocha. Hamna. Mimi kwa mimi binafsi siwezi kumlaumu kocha kwa sababu huyo bado ni mgeni kwanza. Umeelewa?
Leo lawama yenu ipo kwa nani?
Leo sasa hivi ni kwenye uongozi. Yaani kwa sasa hivi sisi uongozi wetu bado haujanyoka kaka. Umeelewa? Unaona wenzetu, mimi nataka nizungumzie hadi Yanga. Unaona wenzetu Yanga wanachokifanya, umeelewa?
Wanafungwa lakini wanacheza mpira, wanajituma wachezaji. Umeelewa?
Mpira unaonekana.
Yani wanacheza mpira, wanafungwa lakini wanaona wamecheza mpira mzuri kweli kweli yani. Lakini sisi tunacheza mpira ili mradi tu tumeenda uwanjani. Simba mimi ambaye najua miaka hiyo inachukua makombe. So hii Simba imebadilika.
Simba haina ladha.
Sasa hivi imepoa sana, imepoa mno. Umeelewa?
Sawa. Kwa hiyo
Tatizo hapa hadi kwenye viongozi kuna matatizo. Umeelewa?
bado mnalia na uongozi.
Kaka, kila siku tutakuwa tunasajili mchezaji mpya. Umeelewa? Uongozi usiojirekebisha, tutasajili mchezaji mpya kila siku. Dirisha dogo, dirisha kubwa, tutasajili mchezaji tunaleta. Lakini kama tatizo nani, uongozi kama una tatizo, hamna mchezaji anaweza kukaa vizuri kwa nani. Unaweza utamleta hata hapa, hata Mbappe hapa. Lakini atashindwa. Umeelewa? Atashindwa kuna nini kuhimili ile nani mikiki ya nani ya viongozi wetu wanayovitaka. Unaona? Kuna muda mwingine unakuta mchezaji labda hajalipwa hela yake vizuri au ana madai yake, umeelewa? Kwa hiyo anashindwa kujituma kutokana na kuna vitu vile kwenye klabu yake pale haviko sawa. Sisi tunakaa tunapiga piga kelele, lakini hatujui mchezaji kule ndani anachokipitia.
Ni kweli kabisa, lakini kuelekea katika hii klabu bingwa upande wenu nyinyi kama mashabiki moja kwa moja, kwa sababu tuliongea na baadhi ya mashabiki kwenye mchezo wa ASEC Mimosas pamoja na Simba Sport Club, walishaikatia tamaa moja kwa moja ya timu yao, wengine wakasema ngoja tuipe muda. Na kuelekea sasa hivi, sasa huu mchezo ambao uliotokea hii leo, wewe unaona mnaikatia tamaa timu yenu au mnasema ngoja tuipe muda kwa sababu bado mna falsafa ya ubingwa?
Amna, mimi Simba siwezi kaikatia tamaa. Muda bado upo, bado kuna mechi kama 4. Kwa hiyo inatakiwa mashabiki tuwe na moyo wa kuja kuisupport hata timu yetu, tuisaidie timu yetu ili tukinani tunavyonungunika sisi mashabiki tunazidi kuipa nini timu nguvu, na muda mwingine tunavyoiponda sisi ile timu tunasababisha ile timu inanyong'onyea. Umeelewa? Ukimtukana mchezaji wako yule unamvunja nguvu, yule anatakiwa nani umseme ili, lakini usimtukane. Umeelewa? Kwa hiyo mashabiki wa Simba anatakiwa tujipe moyo. Kaka, muda bado ni mkubwa sana wa sisi kufanya vizuri kimataifa endapo tukibadilika sisi. Umeelewa? Inatakiwa tubadilike, tutengeze kikosi chetu sisi vizuri ili tuweze kushindana mashindano nani kwenye ligi kuu na ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini tukisema twende kwa mwendo huu wa kutoa sare, hatuwezi tukafika.
Ahmed Ally, semaji la CAF, lilinukuliwa likiwa linazungumza kwamba mabango ambayo yanawekwa na Young Africa yale wa kuyatoa ni sisi Simba wenyewe, kwa maana ya wachezaji wakiona watazidi kuumia na kusema kwamba ili mradi yale yatoke, sisi tufanye vizuri zaidi. Na wewe leo umesema kwamba wachezaji wamepoa sana, ina maana hawajasikia ile kauli ya msemaji wa Simba Sport Club Ahmed Ally?
Kauli wamesikia, sio kwamba hawajasikia, kauli wamesikia, lakini isipokuwa ni kwamba maneno unajua maneno yanaweza kaongelewa huko pembeni, lakini shughuli kubwa iko uwanjani kaka. Asikwambie mtu mle katikati mle, asikwambie mle ndio shida. Tunapiga kelele lakini nani mle katikati ya uwanja wachezaji wanacheza wanajua maumivu ya mle. Umeelewa? Si Yanga kutufunga goli 5 sio tatizo kaka. So ndo mwisho wa maisha yetu sisi wana Simba. Hamna. Umeelewa? Tumeshampiga goli 6, tukampiga goli 5, tumempiga 4-1.
Tano.
Sisi hatujaweka mabango. Umeelewa? Maana Manchester United alikula 7 na Liverpool. Na mashabiki walikuwa wanaenda uwanjani kama kawaida. Umeelewa? Msimu ulioisha. Na Liverpool ikaenda tena kakandwa na yeye na mwingine tena.
By the way, hivyo vitu ni vya kawaida.
Ni vya kawaida. Sema tu nakuta si watani ni kawaida. Umeelewa? Si watani ni kawaida kufanya hayo mambo. Umeona? Kwa hiyo natakiwa si timu yetu tuisaidie kwanza inani ivuke malengo tunayotaka sisi.
Bwana huyu ni shabiki wa Simba Sport Club, anasema hajaikatia tamaa timu yake na wanazidi kuiombea ili mradi ivuke malengo ambayo wanayahitaji. Bado tupo maeneo ya Lupaso hapa, tumetoka kuangalia mpira wa Simba Sport Club na tunaelekea kuangalia mpira wa Young Africa pamoja na Al Ahly. Heri Mpinga Shari.